Taarifa hiyo tuangazie siasa. Wanachama wa UDA katika kaunti ya Turkana wametaka kuwe na umoja kwenye chama hicho, hasa wakati huu ambapo chama hicho kinakumbwa na changamoto mbalimbali za kisiasa. Wakiwahutubia wanahabari mjini Lodwar, wanachama hao wa mashinani wamekashifu hatua ya spika wa bunge la Turkana ya kujipiga kifua kuwa yeye ndiye mwenye usemi kwenye chama hicho cha UDA. Aidha, wameweka msimamo wazi kuwa vijana wa chama hicho kamwe hawatatumika kuleta vurugu katika chama, huku wakipongeza hatua ya gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai ya kukumbatia umoja wa chama chenyewe cha kuunganisha wakazi.
The Speaker's recent statement in Lorugum suggesting that UDA is his personal property are misleading and should be disregarded. As an elected public servant, the Speaker has no authority to speak on behalf of the party.
Yes.
If he wishes to engage in active politics, we urge him to resign from his position as a public servant.
Yes. Yes.
We call for expedited grassroots party election to ensure legitimate representation and encourage the Speaker to run for the county chairperson if interested.
Kama wanachama sisi tunahitaji uendeleshaji wa chama, sio tena kufukuza wale wanaingia kwa chama. So vile gavana Jeremiah Lomorukai ameingia kwa chama, sisi kama wana UDA tunapongeza sana, tunahitaji akuja na wengi. So sio tena kuwarudisha, ila tunapokea kama wanachama wa UDA.
Kutoka kule Lodwar, mimi sina la ziada ila kutamatisha.